Ziwe na mzee wetu Sheikh wetu Ustadh Sultan, lakini amenipa amri asema mimi pia nizungumze kidogo, kisha atamalizia pamoja na kutoa kalimatu shukri kumaliza kila kitu, na tutaswali inshallah saa 2 na dakika 20 inshallah, ama na robo, izidi dakika 20 inshallah. Tumesikia mengi kutoka kwa mashehe zetu, na ilikuwa sio adabu kuzungumza baada yao, lakini kwa vile ni amri nizungumze kidogo tu, kisha mzee wetu atatumalizia na atasahihisha yale tuliyokosea. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Aya kama hii Allah anatuambia walladhina jahadu, wale waliofanya jihad au wale waliofanya mujahada kwa ajili ya kutafuta radhi yetu sisi. Allah asema lanahdiyannahum, wallahi tutawaongoza subulana, katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Aya hii taban inaeleza watu wema na kumweleza kabisa, nikiangalia huyu shekhe letu wa Sheikh Ismail. Allah anasema waliofanya mujahada na bidii. Huyu mtu amefanya bidii kubwa au hakufanya? Jamaa, amefanya bidii kubwa na amefanya mujahadatu nafsi, kisha baada ya kufanya jihad na mujahada, Allah anasema kuna faida tatu utapata. Kwanza hapo wanatuambia ulama, jahadu maf'ul imeondolewa, walladhina jahadu, Allah hakusema al-kufara wala hakusema alladhina jahadu ad-dunya walladhina jahadu an-nafsa, haikutajwa. Na kuna kaida inasema al-hadfu yaqtadi al-umum. Mahali kama kuna hadfu maf'ul ikiondolewa yamaanisha kuna am. Kwa hivyo ukisema walladhina jahadu nafsa itakuwa ni sawa, waliopigana jihadi ya nafsi zao wataingia, waliofanya jihadi ya kufari wataingia, waliofanya jihadi ya dunia wataingia, waliofanya jihadi ya mali wote wataingia, kwa sababu ya hiyo kaida tuliyosema. Ukishafanya jihada na mujahada, faida ni tatu. Alhidayah kwanza utapata, ya pili utapata maiyatullah, ya tatu utakuwa ni minal muhsinin. Na taban Sheikh Ismail alikusanya yote haya, hidayah aliyokuwa nayo tukasikia taa yake hapa, maiyatullah aliyokuwa nayo ndo hata kifo chake ikatokea wapi? Ardhi al-ardh al-muqaddasa. Na tunamtarajia insha Allah taala atakuwa minal muhsinin. Mimi sitaki nieleze mengi, nitaeleza kisa mbili tu kidogo, au sehemu mbili kwa kwamba Sheikh langu sallallahu alaihi wasallam asema alikuwa yeye anachukulia kila mmoja sawa sawa, yani hana madharau. Taban hakika ilikuwa hana madharau. Yule Sheikh ambaye anamuona ni Sheikh anamheshimu, hata ukienda naye safari za huku, akiambiwa hapa kuna Sheikh fulani, yeye lazima mtembelee. Akiambiwa kuna imam fulani, hawezi akafanya lolote katika ndani ya huu msikiti ama huu msikiti mpaka kwanza amuone nani huyo imam, hata ikiwa ni mdogo, hata ikiwa hana elimu, lakini kwa vile tabia yake ni kubwa, yeye ndio imamu wa hapo ama yeye ndio mwalimu wa hapo, lazima ampe heshima yake. Na hii ni tabia ya Imam Rahim Sheikh Laki. Mara nyingi hata utaona katika ziara, sio katika wapi, wanasimamisha watu kutoka mbali, na ukiangalia anapozungumza na nini utaona huyu vipi, lakini kwa vile kule kwao ni mtu mkubwa, Anapewa heshima yake, anapewa ile daraja yake. Kwa hivyo alikuwa na hii tabia sana, na hii ni ada. Ikiwa unaheshimu watu na wewe utafanya nini? Ndio Imam Abdurrahman Al-Faqih allama dunya fi asrihi anasema, man 'azzama an-nasa 'azzamuhu wa faza bir-ri'asa wa muzdarihim law kana miskan laqila fi asrihi najasa. Ikiwa unadharau watu utadharauliwa na wewe, na ikiwa unatukuza watu utatukuzwa. Ikiwa unadharau utadharauliwa, hata kama ni asili yako unatokana na nini? Miski, utaambiwa najisi huyo, kwa sababu huna unadharau. Tabia ya pili ni kwamba Sheikh alikuwa na shafaka na mahaba ala tulabihi. Hii iko wazi kabisa, mahaba alikuwa anajua wanafunzi wake hata kushinda mahaba juu ya watoto wake. Anawapenda wanafunzi hata kushinda. Wewe ukisafiri naye hata kuna milioni 1 utoe tajiri, ni bure tu wewe kwenda kurudi. Hata ukaenda nenda bara na yeye, wewe pesa zako ni ya kununua tu mambo yako, lakini mambo ya tadhkira hiyo si kazi yako. Na yawezekana na kitu yeye hata hiyo pesa anakulipia amechukua mkopo, lakini yuko tayari kwanza mpaka amalize yake ndio atakuuliza Sheikh, una kitu kidogo? Hii ndio nidhamu yake. Namalizia kabisa, safari moja tulienda naye maulidi ya Didi Walade, tulihudhuria mchana, nafikiri huwa kuna maulidi Walade ndio maulidi ya oda usiku. Sasa tulihudhuria dua mchana oda, kisha tukaenda Didi Walade. Tulikuwa na Sharif Dini wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah, tulikuwa na yeye na tulikuwa na Ustadh Abdullah Shabib, Sayyid Abdullah Shabib na Ustadh Fadil. Tayib, baada ya maulidi kumalizika tukaondoka, tulikuwa na gari kwa takriban saa 8, na unajua maulidi kule huwa urefusho kule kweli, jamaa waangalie time, twende tu. Baada ya maulidi kumalizika tukaondoka. Baada ya kuondoka kwa njiani tukalala. Taban mimi nikalala. Sasa mimi najua tulifika Minjila, baada ya hapo sikujua, yani ile usingizi. Kufikia tulipofika hapa Gede ndio mimi nashtuka. Kushtuka na ni usiku taban, nimeshtuka naona, baada ya kushtuka naona ni mlalia ustadhi kabisa na paji lake. Sasa baada ya kuamka nikaona kidogo nimkosea adabu, mimi nikasema hapo, niambia hata mwanangu haina shida, endelea kulala.